Ni habari njema ya ufalme, ni habari njema ya Mwokozi.
Habaru tiatua yiok. Orkilikuai supat lenkitoria. Orkilikuai supat lenkordunoto.
Na hiyo habari njema inaitwa Injili.
Ore ilo kilikuai supat neji injili.
Injili maana yake habari njema.
Ore injili ne ninye habari orkilikuai supat.
Na jioni ya leo hapa bwawani kuna habari njema,
Ore ena teipa taata tena bwawani ne habari orkilikuai supat.
na hii habari njema itakusaidia, itakuokoa, itakuponya, itakuhitimisha.
Ore ele kilikuai supat naa kikordu iyie, naa kikordu, naa kinchiunye, naa kilo aitopok.
Ukipokea habari hii, kuna heshima itakuja kwako.
Tening'amu ele kilikuai supat tenkanyit nelotu atua iyie.
Ukisikiliza habari hii, ni habari ya amani, ni habari ya matumaini, ni habari ya uzima.
Naa tenilo aning naa oleseriani, naa olesiligi, naa olempuan.
Kama umechoka, kama umekata tamaa, habari njema inakuja leo, utasimama na kutembea.
Naa tenitanaure, naa tenitudung'o osiligi, ore ele kilikuai supat tena olong naa ilo aitasho nilo.
Siku moja saa 9, Petro na Yohana
Ore tenkolong nabo toosaa natoki o Petro Yohana, o Petro Yohana nepuo hekalu peepuo aserenisho naa ibada nijo ena.
walipanda kwenda hekaluni, walipanda kwenda ibadani. Na ibada kama hii, wakati wanatembea, yuko kilema pale mlangoni, na yule kilema hawezi kutembea, lakini alikuwa na habari tu ya kuombaomba fedha.
Ore epuoito etii ormaima otii ine. Ore ilo maima meidimu ahomo, kake eeta ake duo orkilikuai oomonu iltung'anak.
Akipata ile fedha anakupata chakula.
Ore peetum nena pisai nelo anyayie endaa.
Lakini jioni moja neema ya habari njema ikamtembelea Petro, akamtembelea, akamsalimia, akamtarajia atapata pesa kwake, atapata dhahabu kwake, atapata shekeli kwake.
Kake ore enteipa nabo nelotu orkilikuai supat nelotiki, nelotiki Petro, nelo airoroki, nelo aisilig ajo etumi mpisai teninye, elo atum dhaabu teninye, elo atum toki teninye.
Lakini Petro na Yohana wakasema, tutazame, hebu tuangalie vizuri, hebu inua macho tuangalie, hebu tuangalie vizuri.
Kake ore Petro Yohana nejo ng'urai yiok, ng'urai yiok kabaraki, paapu nkonyek inonok ng'urai yiok, ng'urai yiok barabaraki.
Mimi hapa ni Petro, mimi hapa ni Petro, nimebeba habari njema, habari ya ufalme, habari ya ufalme, sio fedha, sio dhahabu, sio shekeli, ni habari njema.
Ore nanu nara Petro, ore nanu nara Petro, atanapa orkilikuai supat lenkitoria, lenkitoria, mee mpisai, mee dhahabu, mee mpisai, orkilikuai supat.
Kama Yesu ipo, kama koko ipo, watatembea, walindwa watatembea,
Yesu, Yesu, Yesu Injoro
kwa jina la Yesu.
tenkarna Yesu
Akaanguka, akarukaruka, akashangilia, akapiga kelele, akapiga kelele, akaenda hekaluni, akavaa zinapona.
nisanisa nelo aishangilia neoduakita, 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 nelo aishiu
Habari njema, wanapona, habari njema, watu wanaokoka, watu wanabadilika, watu wanageuka, watu wanashuka, kaburi itaondoka, magonjwa itaondoka, watu watarukaruka, watu watasameheana, watu watapendana.
Neyieu nepuo nepuo moyiaritin nisanisani newalikinono tontelekino niriam Petro, niriam ilo Petro
Hekalu akashangaa, hekalu akashangaa, huyu sio yule kilema, huyu sio yule kilema, imekuwaje amenyoka?
tening'uraa ilo maima inyoito ake ishiu nejo Petro orkilikuai
Petro akasema, habari njema, sio mimi Petro, sio Yohana, habari njema, habari njema.
Yohana, orkilikuai supat, orkilikuai supat, orkilikuai supat.
Habari njema,
Orkilikuai supat.
Wala hakuna shida, ni kwa sababu kuna habari nyingine imetokea.
Metii enyamali. Ebaiki etii enkae habari natupukuo.
Haleluya!
Haleluya.
Lakini tukitanua namna hii, na sisi tutabloku kitu fulani.
Kake tenekimoku nejia nekien siyiok entoki naje.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Misisi Yesu oleng.
Mgeukie jirani yako, mwambie habari njema.
Tiaki oliboitare orkilikuai supat.
Yule ndugu alikuwa anapata fedha, ni kwenye Matendo ya Mitume sura 3.
Etumito ilo tung'ani mpisai toonkiasin oonkipaareta.
Hiyo habari ya kilema pale, alikuwa anapata pesa na wasomi walikuwepo pale na matajiri walikuwepo pale, lakini wakaonyesha upendo, wakampa fedha, wakampa sababu, lakini hawakuwa na dawa.
Ore ilo maima tine etumito mpisai. Netii ilosome ine, netii irkarsis ine. Kake etadua enyorrata niho mpisai, niho dhahabu. Kake meeta olchani.
Lakini dawa ikaja kupitia Petro na Yohana.
Nelotu olchani eimu Petro Yohana.
Lakini hiyo dawa ni ya huyu Mwokozi Yesu.
Ore ilo chani ne
Yesu anabadilisha, Yesu anakomboa.
imbelekeny.
8.
Warumi 8 Orkilikuai nchoo maishoo orkilikuai losiligi
Hii ni habari ya tofauti sana. Ngoja nikupe habari ya matumaini hapa kwa wewe ambao unatembea ndani ya Mungu na huenda kawa umekata tamaa.
tiatua iyie oloito tiatua Olaitoriani. Nebaiki nitudung'o osiligi.
Warumi sura ya 8 mstari wa 11, Biblia inasema, lakini ikiwa roho ya yeye aliyemfufua Yesu
Warumi ematua 8, matua 11 nejo Biblia nji. Kake tenemutiki etii ilo tau lilo oitopiwuo Yesu tiatua lootuata eton tiatua ntae.
katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu
Ore ilo oitopiwuo Yesu Kristo tiatua irmeneng'a nelo aitopok iseseni linyi ilo tiatua hali e keeya neton oltau lenye tiatua ntae.
katika wafu ataihuisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake akae ndani yenu. Lakini huyu aliyemfufua Yesu, aliyesababisha aliyekufa afufuke,
Ore ilo tokordua Yesu ilo oisababisha ilo tua metopiu, ore ilo elo aitopok atua iyie.
huyo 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 ataihuisha ndani yako. Kama kuna kitu kinataka kuzimika, kama maombi yanapotea, Hamu ya matoleo inapotea, hamu ya ibada inapotea, Tumaini la kuishi inapotea.
Tenetii entoki nayieu neye, teneyieu Tenimin Tenimin matoleo. Tenimin hamu. Tenimin Etii oltau
Yuko Roho wa Mungu atahuisha, na huyo Roho huyo huyo Ndiye amehuisha mifupa ya kilema, ndiye amefuisha mifupa.
lekintomon. Ninye oitopua loik lolo Ninye oitopua loik.
Tukibeba hiyo roho kanisa, wanawake wakibeba hiyo roho, kwaya wakibeba hiyo roho, wahubiri wakibeba hiyo roho, Watumishi wa Mungu watahuishwa, Mifupa itahuishwa.
Naa tenekinap ilo tau Tenenap inkituak ilo tau. Naa tenenap Tenenap ilalikiorok ilo tau. Nepuoi aitopok irkumok.